Baada ya shughuli zile mbalimbali kumalizika kwenye michuano tofauti tofauti kuanzia ile ya kimataifa mpaka hapa nyumbani kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Unakumbuka kocha alipangiwa malengo ya kuyafikia msimu huu, na ukitazama malengo ambayo alipangiwa kote huku amekwama. Sasa nini ambacho kinafuata kwa Simba? Tumezungumza ama tumepata kumsikiza Ahmed Ally kwa uchache tu ama kwa ufupi, aki amekuwa akizungumza sana kuhusu hatima ya Robertinho.
Nini hatima ya Robertinho? Manake hajafikia malengo ambayo mmempatia.
Barabara hajatimiza malengo, tulimwekea malengo yalikuwa mezani na yote anayafahamu na hajatimiza hata moja. Uongozi utakaa na kupitia ripoti yake aseme yeye kwa upande wake amefeli nini, akipata kitu gani pengine anaweza akafanya vizuri. Baada ya hapo uongozi utaamua nini hatma ya mwalimu Robertinho na wake. Lakini hadi kufika hapa sisi kama Simba tumeridhika pakubwa na performance yake, amekuwa na mwenendo mzuri. Simba yetu ndani ya muda mfupi wa Robertinho naiona kabisa imebadilika, imekuwa Simba bora, imekuwa Simba tishio. Naamini kabisa ziko sababu ambazo zimemkwaza hata yeye kushinda kufikia malengo yake.
Bada sawa sawa. Kwa hivyo tathmini itabidi ifanyike kwa uongozi wa Simba kutazama pale ambapo aliteleza, wapi amekwama. Of course yeye mwenyewe atatoa ripoti na kutazama namna bora ya kuelekea mbele sasa msimu mpya unaokuja baada ya kuisha huu patupu. Sasa swali kwako George Mangila, of course hata Ulaya duniani kote makocha wanapangiwa malengo bana, tunataka 1, 2, 3, baki katika ligi kuu kwa vilabu hivi chini, tunahitaji kushiriki michuano ya kimataifa, na vilabu vyenye ubavu huwa vinatoa hata malengo ya kutoa ubingwa na wanajiwekea muda. Hasa sisi tumekuwa tuna desturi ya kujiwekea malengo kwa muda mfupi sana. Yaani kocha anaambiwa bana, una msimu mmoja, amesaini mkataba, tunataka nusu fainali ya ligi ya mabingwa, tunataka kombe la shirikisho Bongo hapa, tunataka taji lenyewe la ligi kuu. Hayo unaweza ukaweka pembeni kama kocha pengine ameonyesha mwanga wa kuwa na project ya muda mrefu. Tukichukulia mfano huu hai sasa wa Robertinho, namna ambavyo pengine ameanza kuonekana yale anayoyahitaji yanaonekana uwanjani.
Kwa bahati mbaya sana Ahmed, makocha wachache sana hapa nchini, na uwe na hiyo bahati ya kufanya kazi ndani ya project.
Yeah.
Mara nyingi watu wakuwa ngumu sana kuwa na ile project labda ya muda fulani, tumetengeneza time frame kwamba hii ni mradi wetu wa kipindi cha miaka mitatu minne mingapi, kwa sababu hata mkataba mnaompa kocha hauakisi kile ambacho mradi wenu jinsi ulivyo. Kwa hiyo tu inakuwa ni kama vibes tu, ikitokea imetokea, ikitokea itokea, baadaye mnatafuta na mchawi nani na nani. Lakini mimi nimefurahi jinsi Ahmed alivyojibu. Hakuna sehemu yoyote ambapo amejibu kama vile ameashiria kwamba majibu atakayoleta Robertinho inabidi tuangalie utaratibu labda wa kutafuta mbadala au vipi. Ni kama vile ameashiria kwamba kile atachokileta Robertinho watakichukua kukiboresha ili wamsaidie msimu ujao.
Ndio.
Mara nyingi mimi napenda muendelezo kwa makocha. Sio kocha huyo anakuja kishafanya hivi kama hajafikia tu zile target zenu, badala ya kuanalyze kwa nini hamjafikia target zenu, mmefikia pale pale tu, mnakuwa ni mmekaza mafuvu tu kwamba hajafikia target, ondoka aje mwingine.
Na kwa kesi ya Simba makocha kwa muda mfupi kweli kweli wameondoka wengi.
Yes, wameondoka. Mimi binafsi nitafurahi nikiona kwamba sababu atakazozipeleka Robertinho, na ninafikiri Robertinho sio mjinga. Kacha sababu siamini kama atakuwa anasema kutakuwa na excuse nyingi. Na hapa watu kuna sababu huwa wanazisahau Ahmed. Unajua ukimuuliza mtu kwa timu yake, hebu tuambie kwa nini labda hujatoa ubingwa, unajua sababu zitakazotoka. Tumesajili vibaya, kocha kuwa hivi, bla bla bla. Nitakwambia nini ambao wanasahau.
Yeah.
Wanasahau kusema tumekabiliana na mpinzani bora.
Ndio.
Yep.
Wanasahau wapinzani.
Exactly. Yani watasahau. Yani kwa hali ya kawaida Robertinho anaweza akaambia akawapelekea zile takwimu, huyu champion amepoteza mechi ngapi msimu mzima? 2 tu. Na hiyo ya pili kaja kuipoteza baada ya kwanza kuipoteza.
Muda.
Alipiga hapa mechi takriban 12 13 mfululizo anashinda. Sio kuna sare ndani yake, anashinda. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkaona mpinzani tuliokutana naye. Katika cup game mnajua tumefungwa na nani, na timu ambayo msimu mzima tujaifunga, tumeambulia sare tu. Kwa hiyo And then kwenye mashindano ya kimataifa tumetolewa na bingwa mtetezi.
Mm.
Kwa hebu analyze kwamba juu kwenye ligi kuna bingwa mtetezi, kwa sio mtu mpya ambaye amempita mpaka yule bingwa mtetezi anaenda, tunaenda kupata champion mpya. Kama ingekuwa champion mpya ingekuwa nasema da, ina maana mimi nimeshindwa kukabiliana na huyu mpya huyu ambaye amempita, ni bingwa mtetezi amebaki, na umeona performance yake kwenye Champions League wametolewa na bingwa mtetezi.
Mm.
Kwenye Confederation hapa Azam Sports wametolewa na mtu ambaye msimu mzima hawajamfunga. Kwa wanaweza wakakaa wakasema okay. Na huyo mtu ambaye amewatoa, nafikiri kama sikosei, Simba msimu huu amefunga Azam magoli mawili tu.
Mm.
Kwa sababu ile sare ambayo iliisha nafikiri ni 1-1, si ndio, kwenye ligi, na hiyo ambayo goli moja waliofunga.
Yeah. Wakapoteza. Yeah.
Na katika hayo magoli mawili ni moja tu amefunga mchezaji wao mwenyewe, kwa sababu jingine nafikiri alijifunga Abdallah. Kwa hiyo wanaweza wakakaa wakasema guys, tumepoteza hivi vitu kwa mtu ambaye sio tu ni yupo yupo tu, tumepoteza dhidi ya the very best pia.
Mm.
Sio mtu atasema okay, na sisi wenyewe bora. Kwa hiyo usiseme tu tumepoteza. Sawa, mshindi ni mmoja tu siku zote. Kwa mimi ninachotaka kuamini na ile kauli aliyosema sasa hivi Ahmed Ally hapa ni kwamba Simba wataangalia jinsi gani ya kumsaidia tena Robertinho kurejesha kile ambacho wenyewe wanachokihitaji. Kama watahitaji nusu fainali msimu ujao kwenye CAF Champions League, kama watahitaji kutoa taji, na kama pia watataka tena kutoa tena taji la Azam Sports Federation.
Mm. Mm. Na kuelewa ni sababu za msingi sana umezisema, na nafikiri hata makocha.